Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti ikiwa leo ni Jumapili ya Septemba 2. Utakuwa nami Elizabeth Edward. Kama ilivyoada na kupitisha kwenye vichwa vya habari vilivyotokeza katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL. Tukianza na gazeti la Mwananchi, kuna taarifa kuhusiana na utata ambao upo katika sakata la makontena ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambayo yalishindwa kufanyika katika mada kuuzika katika mnada, na mnada umerudiwa tena siku ya jana, na tumeona kwamba bado wamekosekana wateja, ingawa vivyo kuna makontena 10 hakuweza kufunguliwa. Kwa hiyo kwa habari hiyo kwa kina tunao katika gazeti letu. Tuna taarifa vile vile kuhusiana na ile sakata la baba ambaye amemnywesha maji ya betri mtoto wake. Kwa kuna mapya ambayo ameibuka. Tumeifuatilia habari hiyo kwa kina tunayo. Na kuna kama mpenzi mtazamaji unafuatilia katika mitandao ya kijamii, siku chache zilizopita kulikuwa kuna hii taarifa ya mgambo kumshambulia mtu aliyegoma kulipa hela ya takataka. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amezungumzia ile tukio na kusema kwamba yeye hahusiki na haikuwa nia yake, kwa sababu kampeni yake ililenga kuleta usafi wa mazingira. Hakumtuma mgambo yoyote kumwadhibu kwa kumpiga kiasi kile mtu ambaye amegoma kulipa hela ya usafi. Tukiachana na Mwananchi, twende kwenye gazeti la Thecitizen ambako nako kuna taarifa ya makontena ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambayo yamekosa wateja, na kuna ripoti maalum kuhusiana na jinsi sekta ya uzalishaji wa madawa ilivyojiandaa katika kuelekea Tanzania ya viwanda. Vile vile tunayo taarifa ya mamlaka ya bima imeeleza kwamba kwa Tanzania jinsi ilivyo yenye watu karibu milioni 45, milioni 50 kuna kuendelea, ina kampuni 5 tu ambazo zinaweza kutoa bima ya maisha. Kwa amesema hiki ni kiwango kidogo sana ukilinganisha na idadi ya watu ambao wanao kama Tanzania tunao, kwamba ni kama wastani wa kampuni moja itoe huduma kwa watu milioni 10. Hiyo ni kiwango kidogo kabisa. Tukija kwenye upande wa michezo, kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti linaloandikwa na waandishi mahiri waliobobea kwenye michezo, tunaona kuna taarifa ya striker Obrey Chirwa wa Yanga, mambo yamemfika. Tunaona kwamba sasa anarudi Jangwani. Wakati huko anarudi, kuna kocha wa kule nako Zaira ameweka ramani, yani amekuja na ramani tata kule Yanga. Ramani yake inaonekana kama ina utata hivi. Utata gani? Ipo kwenye ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Tunayo taarifa ya Mbelgiji wa Simba na mipango alikopo nayo kwamba amezusha varangati zito. Kwa michezo utajua ni varangati aina gani. Ukipata nakala ya Mwanaspoti utakutana nayo varangati ambalo limezushwa ndani ya timu ya Simba. Tukirudi kwenye upande wa kimataifa kwamba Mourinho ameenda Turf Moor na hasira zote. Hasira gani huko? Wanaofuatilia michezo, wanaofuatilia mpira wa miguu watakuwa wanajua ni hasira gani ambayo Mourinho ameenda nayo huko. Mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti. Mwisho wa leo tunaishia kwenye kuchambua, lakini usiache kutembelea meza mbalimbali za magazeti mitaani ambako utapata nakala yako ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, huku ukitembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka kesho, ni mimi Elizabeth Edward, karibu tena.